Wakitabiri maneno ho, sijali mimi na kuangalia, tumaini langu, kiongozi wangu, mengi ulinivusha, wakadua hehe, yani kama lile lilipita, sina mashaka hata wala silalamiki, sikatishwi tamaa na dhiki. Mungu wangu we, hajawahi kushindwa ng'o, arikashika na baba, ninaendelea kuni.
Okay, kwako seneta mpambanaji usiyekatishwa tamaa na mambo madogo madogo. Mjini kazi, mjini shule, maisha kitambo kama hivi. Yep, ni Focus Digital, Focus Digito. Tukutane kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook na Twitter. Leo tunaye mgeni ambaye tutazungumza mambo mengi, exclusive interview. Kama ninavyokuambia kuwa kuna watu wanafanya vitu vikubwa katika jamii na wanatambulika. Ni mshindi wa Miss Mkwawa, yani katika yale mashindano yeye ndo aliyeibuka kama pisi kali katika kile chuo. Yep, Mkwawa ni chuo ambacho ni tunasema ni campus mojawapo ya University of Dar es Salaam. Yes, karibu jitambulishe mrembo.
Kwa majina naitwa Beatrice Agustino Bura, ni mwanachuo nasoma Mkwawa University. Na ni Miss Mkwawa, pia ni Miss Inter University wa vyuo vyote Iringa.
Okay, ni jambo jema, kumbe mwanafunzi kabisa unasoma mwaka wa tatu. Ilikuwaje yani mpaka wewe mwenyewe ulipataje taarifa ya kushiriki hiyo kugombania kinyang'anyiro cha Miss Mkwawa?
Asante. Taarifa hizo nilizipata kwa kiongozi wa michezo Daruso Muse. Alinipigia simu siku hiyo akaniambia kwamba kuna mashindano hayo, kama nitaweza kushiriki basi niende nikaandike jina kwenye ofisi yao, alafu nitashiriki hayo mashindano tarehe 5. Ilikuwa ni Jumamosi.
Aha. Sasa mpaka unapigiwa simu na kuja kushiriki ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo wako na akili yako na kwenye damu, au ni vile tu basi ulisema kwa sababu mimi ni binti na pia najiamini, huwa nikijenga kwenye kioo naona kweli nipo, mashallah, mambo ni mazuri, ukaamua uende?
Hapana, asante. Mimi kwanza nimeshiriki mashindano ya Miss kuanzia nilipokuwa mdogo. Nimeweza nikiwa shule ya msingi, ila ilikuwa ni kama fashion show shule ya msingi, O level kama fashion show na advanced pia kama fashion show. Ila wakati nimefika chuo mwaka wa kwanza tulishiriki pia kama fashion show. Mwaka wa pili ni kuna mashindano yalitokea ya Inter University, yalikuwa yanajumlisha vyuo vyote vilivyopo Iringa. Nilishiriki nikawa mshindi namba moja. Kwa sasa hivi pia nimeshiriki kwa sababu ni kitu ninachokipenda na na mpango wa kuendelea mbele zaidi.
Haha, nimependa kwamba ushawahi kushiriki mashindano yale Inter University na vilikuwa vyuo vingi afu ukaibuka mshindi.
Ndiyo, nilikuwa namba moja.
I say, ni nani role model wako? Kwa sababu kila mtu anapofanya kitu kikubwa au anapokuwa anachipukia anakuwa sehemu fulani, huwa kuna mtu ambaye anasema yes, najifunza kitu kutoka kwake.
Role model wangu kwanza sio ni Mwafrika, anaishi South Africa, anaitwa Zozibini Tunzi. Ni Miss Universe 2019. Alishiriki Miss Universe akawa mshindi mwaka 2019. Ndiyo, mwaka jana.
Kwa hiyo ndo unajifunza kitu kutoka kwake. Kwa Tanzania ni nani ambaye unaweza ukasema natamani nikutane naye au nijifunze vitu kutoka kwake au anipe ushauri fulani hivi ambao utanisaidia maishani?
Kwa Tanzania, kwa sababu siku natangazwa mshindi tarehe 5, pia alitangazwa mshindi Miss Tanzania tarehe 5 hiyo hiyo, alikuwa anaitwa Rose Mafrens. Naweza nikamchukulia kama role model kwa sababu naweza nikasema kama alikuwa ni mpinzani wangu. Kwa hiyo ameonyesha kama challenge kwamba ninaweza kufanya zaidi ya yeye ambavyo alifanya. Ndio role model wangu ambaye ninampenda sana na nataka niwe kama yeye, Rose Mafrens.
Okay. Sawa sawa. Sasa kuna mashindano yanafanyika na yalifanyika na mshindi amepatikana kama ulivyomtaja hapa Rose. Wewe ulikuwa wapi mpaka wengine wanaenda kushiriki na wewe kweli una talent ulivyosema na umeanza vitu kitambo toka ukiwa mdogo na mashindano mengi umeshiriki, ulikuwa wapi?
Asante. Kila kitu kinaenda kwa muda. Sawa. Nina mpango kushiriki Miss Tanzania 2021 na lazima nitashiriki. Naona kama ilikuwa muda bado hujafika, sawa, kwa sababu bado mimi ni mwanafunzi hivyo mambo ni mengi, muda ni mchache, sawa. Mwaka jana pia nilikuwa na mpango nichukue form nishiriki, lakini mambo yalikuwa mengi. Ila 2021 lazima nitashiriki. Sio kwamba ni mwisho wa kushiriki mashindano ya Miss, sidhani na wala sitarajii kuishia hapa. Bado nina ndoto ya kufika mbali. Natamani nishiriki ni Miss Tanzania, after nitashiriki Miss Universe, na Mungu akisaidia zaidi nitashiriki Miss World.
Aha, ni dream kubwa. Mbali na kuwa fashion model na vitu kama hivyo, ni kipaji gani kingine ambacho unasema yani mbali na hiki kipaji nilicho nacho, lakini huwa nina kitu kingine ambacho naweza kufanya?
Mimi kama mimi bado nina vipaji vingi sana, lakini napenda pia kuwa host kama wewe, mtangazaji kama wewe.
Basi baada ya hapa nitakupa muda afu uzungumze na mimi sasa unioje tuone.
Aya, asante, nitakuuliza.
Kingine?
Kingine napenda kucheza.
Yani dancing au kuimba kabisa, kuimba na kucheza.
Napenda kucheza.
Aha. Kama unapenda kucheza basi najua hata kuimba utakuwa unaweza. Ni wimbo gani ambao unasema hata wewe ukikaa hivi ukauwaza unaweza ukauimba yani kwa hisia fulani ukaukumbusha mbali?
Zipo nyingi, kwa kweli zipo nyingi. Ila
Mmoja tu ambao hata sasa hivi hapo unaweza ukaimba hata verse kama moja hivi.
a new day, a new day.
Wewe unatamani ufike wapi? Mfano mtu akatokea akakwambia nipo tayari kuinvest kwako, kainvest na wewe ukafika sehemu.
Kitu kikubwa sana mtu ambacho anaweza akainvest kwangu, kwanza unajua mashindano yanahitaji pesa, sawa? Pia yanahitaji muda, sawa? Kwa hiyo nilikuwa natamani kwanza nimalize elimu yangu ya chuo, niwe na degree yangu, alafu mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho ningetamani labda financially support and time.
Na muda.
Yeah, ndio.
Ni kitu gani ambacho ushawahi kufanya utotoni mpaka sasa hivi wewe ukikaa ukifikiria unacheka sana, yani unasema aisee, yani ukweli ukifikia ujana inabidi ushukuru sana?
Viko vingi, ila kitu ambacho huwaga nikikaa nikikumbuka nilivyokuwa mtoto, mimi nilikuwa mkorofi sana, unajua. Naonekana tu kama mkorofi, nilikuwa mkorofi hata hivyo. Ndio. Nilikuwa napenda sana kupigana. Nilikuwa mgomvi mmoja hatari.
Kwa hiyo ushawahi kupiga mtu labda mpaka ikaa kesi na nini vitu kama hivyo?
Ndio, nishaipiga mtu, ndio. Nishaipiga mtu kabisa. Nimempiga mtu akaenda kunisemea kwa mwalimu, nikaitwa baadaye nikachapwa. Yaani hicho kitu huwaga sitaka nikisahau, nilipigwa kweli kweli haswa. Mamangu alinitandika hatari.
Unavyoongea hivi kabisa unaonekana lafudhi ni ya watu wa kule kaskazini. Hivi kwa nini watu wa kaskazini watu wengi wanakuwa pisikali nini kwenye mashindano ya umisi, yani akikosa kosa tu kidogo anaingia kwenye wa pili wa tatu?
Naona kama ndio jiografia ilivyo. Ndio ilivyo tu, sasa sijajua kwa nini. Ila ukweli mimi ni wa kaskazini, nimetokea ni mzaliwa wa Arusha, Mwiraka. Lakini nimechanganya damu Mwiraki na Meru. Mama Meru, baba Mwiraki. Kwa hiyo mimi ni Mwiraki.
Kwa hiyo ndo wale watu ambao bila hela mwanaume akalale mbele.
Hapana bwana, hiyo ni tabia ya mtu.
Sasa mfano ukapata nafasi kabisa ya kuwa mshindi Miss Tanzania, ni mwanaume wa design gani ambaye utatamani uwe katika mahusiano naye? Kwa sababu huwa kuna ile kubagua mtu akishakuwa na status.
Ukweli ni kwamba mimi huwa sibagui mwanaume, sawa? Nataka mwanaume loyo tu. Awe loyo, hivyo tu, asiwe hata mzuri sana wala asiwe na pesa sana, hapana. Nataka
Awe mrefu labda kama wewe au mfupi.
vyovyote, awe mrefu, awe mfupi, awe mweusi, awe mweupe, sawa. Sisikii kwa penzi lako sioni. Oh baby please love me like you do. Nipe mapenzi yale yatokayo moyoni, kwingine siendi. And I wanna swear I belong. Nipe mapenzi yale yatokayo moyoni, kwingine siendi. I know what I swear I belong.
Ukaamua kuwatembelea mabinti waliopo shuleni, either O level au advance, utawapa ushauri gani wa maisha ya sasa na ukilingana na ni mabinti pia?
Kwanza nitawashauri wasikate tamaa, kwa sababu maisha ni mapambano, wanapitia matatizo au majaribu mbalimbali, sawa? Kwa hiyo mtu asije akajaribisha kukata tamaa katika maisha yake, sawa?
Um, Kuna mabinti wengi wanamaliza vyuo alafu wanarudi mtaani, plan B wanaoifikiria ni kuolewa. Unaweza kuwa na neno gani kwao? Kwa sababu Miss Tanzania pia huwa wanaanzisha foundation ambayo hizo foundation huwa ni kutengeneza msingi mzuri kwa mabinti wote kuanzia akiwa msichana, akiwa binti na akija kuwa mama.
Asante. Kwanza mimi ningewashauri wafahamu kwamba kuolewa sio kazi, sawa? Kuolewa ni kama baraka tu inatokea mtu ameolewa, sawa? Lakini kila mtu anatakiwa awe na kazi yake ambayo mwisho wa siku inamuingizia kipato, labda mwisho wa mwezi au biashara, kila siku inamuingizia kipato kidogo kidogo. Ila sio kwamba mtu amemaliza chuo awahi kwenda kuolewa bila kuwa na kitu fulani cha kumuingizia yeye kipato.
Kati ya wazazi wote wapo?
Ndio, wapo wote.
Kati yao wawili ni nani ambaye yani kwako wewe ni namba moja? Yani hata ukipata changamoto yoyote vya kumkimbilia wa kwanza.
Mama.
Kwa nini mama?
Kwanza ni mama kwa sababu nakuwa na uhuru wa kumwambia vitu vyangu vingi. Alafu mimi sijapata nafasi ya kukaa na babangu muda mrefu. Ndio, muda mwingi alikuwa yuko busy na kazi. Babangu mimi kwanza ni askari. Kwa hiyo muda mwingi unakuta yuko busy na kazi zake hizo za askari, yuko busy. Kwa hiyo mimi mtu wa kwanza kabisa kumkimbilia kama na tatizo, kama na furaha, basi ni mamangu. Ndio kitu cha kwanza kabisa.
Hivi huwa ukiwa unapita mtaani labda watu huwa wasemi cheki mdada mrembo hivi na nini, huwa wasemi ama?
Huwa wanasema
Sasa huwa unajisikiaje mfano unapita sehemu unaona yani kila mtu anaangalia sana, anaangalia mwingine anakufahamu, mwingine hakufahamu.
muda mwingine najisikia vizuri, muda mwingine pia ni changamoto.
Changamoto gani kwa mfano labda?
Changamoto zinakuwa nyingi kwamba unakuta si unajua wanaume kama hao wengi wanakuja wanakutongoza hivyo yani, lakini
Lakini sasa ni kwa sababu hiyo swala ni kama mti una matunda, kupigwa mawe ni kawaida. Sasa wewe unalichukuliaje?
mti una matunda unapigwa mawe, si ndio? Kuna mwingine analenga mawe kwa nia nzuri, kuna mwingine analenga mawe kwa nia mbaya. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi kuchuja yupi analenga mawe kwa nia nzuri, si ndio? Ndio.
Mpaka sasa hivi upo kwenye mahusiano au bado unasikilizia mchongo fulani hivi?
Mimi nipo kwenye mahusiano tayari.
Sasa hapo kuna mtu labda alikuwa anataka sponsor, anawaza anasema nimtafutie hata form kabisa, yani jaza twende kabisa.
Kama ni sponsor anataka kunisupport, atanisupport kwenye njia au kwenye haki kabisa. Ila sio kwa sababu fulani, labda anataka nitoke na mimi, atoke na mimi, si ndio? Ndio. Hawezi akawa sponsor alafu ananisupport eti kwa sababu anataka kutoka na mimi, huyo sio sponsor.
Hivi ukapata bahati ya kukutana na Basila Mwanukuzi ambaye ndo msimamizi kabisa wa masuala mazima ya kumchagua Miss Tanzania, utamwambia nini au utamuomba nini?
Kwanza nitampongeza kwanza kwa sababu anafanya kazi nzuri sana ya kusupport warembo kutoka Tanzania, kusupport wasichana wadogo kutoka Tanzania. Pili, nina maombi mengi ila kikubwa zaidi ningependa mashindano ya Miss Tanzania yawe wazi zaidi. Ndio. Yaani namaanisha kuwa wazi, namaanisha labda alafu pia kuna wasichana wengi ni wazuri, wapo wengi mtaani, ila sasa unakuta connection au useme connection au information unakuwa hawana. Kwa hiyo hiyo taarifa ya kwamba wanataka Miss Tanzania wao wanaiweka kwa wazi zaidi.
Hivi ulivyotangazwa mshindi Miss Mkwawa MUCE, ulijisikiaje kwanza?
Mimi kama binadamu mwenye hisia lazima nitajisikia vizuri. Ndio, nilijisikia vizuri sana.
Na ukajisikiaje sasa kwa wenzako ambao ulikuwa unashindana nao, yani umewapita, yani ukajisikiaje pia kwa hiyo?
Nilijisikia vibaya kwa upande mwingine, ila ingekuwa ni kama sehemu ya changamoto kwao kwamba hawatakiwi wakate tamaa. Hata mimi niliwashauri nikamwambia hamtakiwi mkate tamaa. Hiyo sio mwisho, ndio mwanzo, ndio kwanza safari inaanza, kwa sababu wengi walikuwa ni first year, mwaka wa kwanza. Kwa hiyo nikawa nawaambia kwamba kuna mwaka wa pili bado, kuna mwaka wa tatu, unaweza ukafanya zaidi ya jinsi ambavyo ungefanya leo. Sawa? Ndio nilivyowashauri hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, nilisikia vizuri, ila kwa upande mwingine nikajisikia vibaya.
Aha.
Ila kwa kawaida kusingeweza kuwa na washindi zaidi ya mmoja.
Kweli lazima patikane mmoja.
Ndio. Ndio. Asante.
Sasa kwa mfano ndoto yako ya kuwa Miss labda Tanzania na kuwa Miss Universe, si ndio? Zikagonga mwamba.
Ni plani gani nyingine ambayo uko nayo? Kwa sababu ili mtu unapolenga mishale unakuwa na sehemu kingine kwamba nikitoka hapa naweza nikaingia.
Asante. Plan B. Kwamba plani yangu ya kuwa Miss Tanzania ikigonga mwamba inamaanisha sitaweza kuwa Miss Universe, kwa sababu Miss Universe wanaenda kupresent nchi kama nchi, sawa. Kwa hiyo plan B, napenda sana pia modo, kwa modeling.
Okay.
Kwa hiyo ni kazi ambayo ninaiweza na naweza kuifanya vile vile.
Nitajie wanawake watatu ambao wewe unaamini Tanzania hapa wana mchango mkubwa sana.
Asante. Kwanza, mwanamke wa kwanza Flaviana Matata, nampenda, ana mchango sana. Miriam Odemba, kama nilivyokuambia naishi Marekani, lakini ni Mtanzania. Alafu na Jokate Mwengelo.
Aha. Sasa tunapokaribia kumaliza hapa, wewe mwenyewe umeniambia kwamba unatamani au pia una kipaji cha kuwa host. Sasa mimi nikukabidhi mic, unihost kabisa, yani utambulishe hapa alafu unihost, nakupa dakika moja.
Asante. Mimi ni mtangazaji, si ndio? Karibuni ndugu watazamaji wa channel yetu ya Focus Digital. Aliyeko mbele yenu ni mtangazaji Beatrice Agustino Bura. Leo tuko na mgeni wetu hapa. Tuna maswali machache tutamuhoji. Kwanza tunamkaribisha ajitambulishe, anaitwa nani na anafanya kitu gani, wapi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mr. Focus. Yeah, ni mtangazaji ndani ya channel ya Focus Digital. Yeah.
Kama alivyosema mwanzo, ni mtangazaji wa channel ya Digital Focus. Kwa nini utangazaji?
Kwa sababu ni kitu ninachopenda. Yani napenda. Yep, kwako Seneta mpambanaji usiyekatishwa tamaa na mambo madogo madogo. Tulikuwa pamoja ndani ya Focus Digital. Nikukumbushe kuwa usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video inayofuata baada ya hii. Umeyasikia mengi kutoka kwa Miss Mkwawa au Miss Inter College zote za Iringa. Amezungumza mengi na pia utakuwa unajua umejifunza mambo mengi. Mfuatilie pia kwenye mitandao ya kijamii kwa Bite Bula. Yes, and this is how we make it happen great. Tukutane kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook na Twitter, bila kusahau YouTube channel. Subscribe, onyesha upendo, share kwa watu wengine, utakuwa umetisha zaidi. Ciao.